Ni sauti au ulimuona huyo mtu?
Yaani hapo nilisikia sauti, ni ilikuwa ya kiume.
Ya kike ya kiume? Ehe.
Nikasema mimi bana, ninachokihitaji ni dawa, uwezo wa nini?
Mm. Mm.
Wa dawa.
Okay.
Umeshaona?
Mm.
Akasema unataka uwezo wa dawa? Nikasema eh.
Mm.
Akaniambia unataka uwezo wa dawa?
Mm.
Eh.
Mm.
Uwezo wa dawa kijana, utaweza?
Mm.
Nikasema kwani wewe unanionaje?
Mhm.
Akasema ni kweli una ujasiri,
Mm.
lakini tutaanzana na dawa ndogo ya kukupa.
Okay.
Sawa.
Mm.
Ndugu mtazamaji anayenitazama na kunisikia, kwa mara ya kwanza hiyo siri
Mm. Mm.
hakuna mtu aliyekuwa anaitambua, ila nyumbani walikuwa wanatambua kwamba kijana wao kapotea.
Okay.
Wakasema tuna zaidi ya siku 7 hawanioni, wanaotambua ni familia yangu.
Okay. Mm.
Mimi nilikuwa maeneo hayo, na ni baada ya kutoka huko ni sikuambia chochote juu ya hayo.
Mm. Okay.
Mimi ndugu mtazamaji, mimi niliona chupa linatoka ukutani, chupa liko kama la barafu, na nilikuwa nikiulizwa haya madonda niliyapataje, nashindwa kuzungumza kwamba hizi kovu nilizipataje.
Mm. Mhm. Okay. Mhm. Ni lipi hapo? Ni ipi?
Ndo hii hapa kovu ya kwanza.
Ah, okay. Ngoja tuzoom hapo ili
Kovu ya kwanza.
okay.
Aha, kovu ya kwanza ndo hii hapa. Sawa.
Ngoja ione vizuri. Kuna mwanga mzuri.
Kovu la kwanza ndo hii hapa, ambao ndo huyo Malkia.
Okay, mtoa kidole. Aha.
Malkia, kovu la kwanza ndo hii hapo kwenye fundo la mguu, na kovu la pili ndo hii hapa kwenye huu mguu ambao ndo mguu wa kushoto.
Ehe, la pili.
Na maana wakati ananyonya, ina maana haikupoteza muda, tifu fotati linahama na kuhama, lakini ilikuwa linagonga sehemu zile zile kama vile rada zile ilikuwa inachukua kwa tepu.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Aha. Mwisho wa siku sasa, hapo hapo mimi nilipiga kelele nyingi za kutosha, kwa sababu tayari nilikuwa na maumivu makali, halafu muda huo huo na ninavyoona jinsi ninavyofyonzwa, halafu kwenye ukuta mle mle ndani naona kama drip inaenda, inapitia kwa lile chupa liko kama peni, si peni, lakini ilikuwa ni chupa, lakini lina kitu kina, yani kina asili kama chuchu vile.
Eh. Kelele nyingi za kutosha. Mm. Mhm. Okay. Mm. Okay.
Naona na kwenye ukuta tena ile nani naenda, nikajua du, hapa tayari nimenyonywa, damu zimeondoka.
Mm. Kwa hiyo hapo ni wakati ambako wanakwambia tutaanza kukupa dawa kidogo kidogo. Tutaanza dawa ndogo.
Aha, aha.
Tukio la hivyo alikuja mtu sasa kuanza kukufanyia hivyo vitu au ni automatic tu?
Ina maana pale tayari ni automatic, ina maana ile tayari sasa. Kama alikuwa ni mtu sikumuona kwa macho yangu ya kawaida, nilijikuta tayari ni kitu kinakuja kuning'ang'ana, dakika kidogo huyo ile linatoweka hapo hapo.
Mhm. Mm. Baada ya hapo?
Baada ya hapo akaniambia, bana, wewe rudi duniani, na ukirudi duniani, ukifika duniani inatakiwa unawasha udi nne nne baada ya wiki, siku ya Ijumatano tu.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mhm. Siku ya Jumatano.
Tu.
Unawasha udi, baada ya kuambiwa, tuendelee.
Nikawa nilivyotoka kule, kwanza kutoka kule kwenyewe tifu fotati ile ungo sikupandishwa na wala sikufanya chochote, nilijikuta tayari niko maeneo ya yule mzee pale pale alipotuacha awali, ile ungo haipo tena.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Ina maana nilirudishwa kwa mfumo mwingine, kwa sababu yule kule mzee alitumia ungo. Sasa kule nimeenda kwa mkubwa wao, ina maana yeye anatumia hata kwa neno, kauli tu zinakupeleka.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Ina maana nikajikuta tayari niko pale pale tulikoanzia safari.
Mhm.
Ehe, kabidi sasa kwa sababu kumbukumbu zikarudi kwamba kwa mzee kutoka hapa alipotuacha na kuenda kwa mzee ni chapo.
Mm. Mhm.
Ehe, moja kwa moja nikafika namuelezea mzee, nikamwambia sasa mzee, mimi kuna moja mbili tatu nilivyoambiwa ndio hivi, nikiwasha sasa zile udi nitajua kitakachoendelea.
Mm. Mm. Mhm.
Ah, okay. Yule mzee akasema ndo naenda, akasema leo naenda, nitapanda mida saa 9.
Mhm. Mm.
Kwa sababu kule nilitoka, kwa sasa siwezi nikajua muda wa kule bondeni ilikuwa ni saa ngapi, ila nikuja kujua muda wa kule bondeni ni saa ngapi, Namaanisha ziwani sasa, ambao ndio chini ya maji.
Bondeni unamaanisha kuzimu. Mhm. Mhm.
Ina maana nikuja kujua masaa nimefika nchi kavu, nimetolewa maji, niko nchi kavu sasa kwenye mchanga, nimesimama vile vile.
Mhm.
Ehe, ndo pale pale nikaenda hadi kwa yule mzee.
Mhm.
Kwa hiyo pale nilisubiri, nilifika pale ilikuwa saa 6.
Mhm.
Umeshaona mchana kweupe, lakini hauwezi ukaonekana kwa mtu.
Mhm. Huonekani. Okay.
Ehe, na ile saa 10 nikapanda tena boti nikaja hadi hapo nani Kirando nikachukua gari nikaja hadi hapa nyumbani.
Okay. Okay. Baada ya kufika nyumbani?
Nilivyofika pale hapa nyumbani nikaendelea na agenda kama nilivyoambiwa Jumatano niwashe udi 4 niziweke chumbani pembe 4.
Na ni udi ya aina gani? Kwani udi zimegawanyika au ni udi moja tu ipo?
Udi aina ya udi marashi.
Udi marashi. Ni udi peke yake bila kitu kingine chochote.
Udi peke yake ndio nilikuwa nawasha.
Ehe, na tuendelee na hilo zoezi baada ya kuanza kufanya.
Nilivyoanza kuwasha zile udi, nimewasha udi, nimewasha zile udi, nimewasha zile udi. Mimi si kama kawaida nilikwambia nilikuwa kutafuta dawa ili nipate kitu, nipate hela tifo fotati za nguvu.
Mm. Mhm.
Ina maana nilivyowasha zile udi kilitokea kitu cha ajabu ambacho kilikuja na sheria.
Mm.
Yaani niliwasha usiku huo, kama kesho asubuhi nikakuta kuna kitu kimo mle ndani.
Kitu gani?
Kile kitu kilichokuwemo mle ndani kilikuwa kama mrija fulani hivi.
Mhm. Mhm.
Na ule mrija una vitu, ukivipuliza vile vitu vikatoka mle, vilikuwa vinatoka kama vile, na nikaja kufananisha kama vile madawa ya kulevya hivi.
Mm. Mhm.
Kuna mirija fulani tulikuwa mtu akiitumia akiwa anapuliza puliza hivi, ikitoka ile dawa inakuwa kama ya kulevya vile.
Mm. Mhm.
Ehe, sasa yule mrija ulikuwa na unga unga bweupe sana, yani huo weupe sijawahi hata kuona, dhahabu si dhahabu.
Mhm.
Ehe.
Mhm.
Alafu hiyo ni mchana sasa, hiyo asubuhi asubuhi nikaacha tu mimi kwa sababu sikuelewa, kwa sababu nilikuwa sijapewa maelezo, nikawacha hapo hapo, nilichukua nikaangalia hapo nikarudisha.
Okay. Okay. Mhm. Okay.
Kwa sababu mazingira yale ulipokuwa yalikuwa mazingira yaliyonawirika, japo ilikuwa ndani ndani kwangu pachafu, lakini pale ulipokuwa nilikuta kuna kitu ambacho bupo pale, kile kitu ni kitu kizuri.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ehe.
Okay.
Baada ya hapo sasa nikajua sasa kwamba kale kadude ndo dawa yangu sasa niliyohitaji.
Yeah. Mhm.
Hapo sijapewa maelekezo, ni mawazo yangu.
Okay.
Baada ya hapo sasa
Mm.
nikalala sasa, nikashinda, nikaondoka mambo yangu huko, nikarudi.
Mm. Okay.
Aha, nilivyorudi nikakutana sasa.
Mm.
Nilivyorudi usiku nikala msosi, nilivyomaliza nikalala.
Mm. Mhm.
Hata mimi ni mke akiwa ndani hawezi asingejua utaratibu wangu zaidi ya mimi kuona.
Okay.
Mke anaweza ukaishi naye na asijue chochote.
Hajui chochote.
Ehe.
Mm.
Ndo kwa mara ya kwanza wanawake wote watakaonisikia au wanawake wote ambao niliishi nao ambao walikuwa wanajua CV zangu, aliyetambua ni mwanamke mmoja, na kama atakuwepo alitambua mtu mwingine, atakuwepo mwingine tena.
Mm. Okay.
Wakati mimi nimelala nilikuwa na asili ya kuwa namea mikono, yaani mikono inaota kwenye mbavu.
Una inaotaje?
Mikono inaota kwenye mbavu kama hii mikono mfano, mwingine unaota hapa, mwingine unaota hapa, inakuwa ni mitatu upande mmoja, mwingine mitatu.
Mm.
Kwa hiyo anapoamka ananikuta nina mikono 6.
Okay.
Umeshaona?
Mhm.
Ehe, kwa hiyo kwa ndugu msikilizaji anayenisikia, kwa wanawake ambao niliishi nao, kuna mmoja tayari alishaniulizaga siku moja, kwa nini una mikono 6 kwenye mbavu moja mitatu, mbavu nyingine mitatu, ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa najua hiyo siri, nilimwambia labda ulikuwa unaota. Akasema sio ndoto, mimi nilikuwa naona.
Okay.
Ehe, nikamwambia na mimi nakuwa najua, lakini siwezi nikamkubalia kiurahisi, na hawezi akakubaliwa kabisa kwa sababu mwanamke ni dhaifu.
Mm. Okay. Okay.
Aha.
Mhm.
Akawa ananiambia, akawa ananiambia. Ndugu msikilizaji anayenisikia, mimi ni changamoto hizo nilizopitia.
Mm. Okay. Mm.
Ina maana haya sio maneno tu, ni maneno ambayo yalitokea live kwenye mbavu zangu, hivi vitu vilikuwa vinatokea.
Okay.
Mwisho wa siku sasa nikawa nimeoteshwa.
Mhm.
Baada sasa ya kuona ile kalamu, nikasema acha niangalie usiku.
Mm.
Kwamba kitanitokea kipi ili nijue kalamu ili imekuja kwa maana ipi.
Ile bomba nyeupe nyeupe.
Ile bomba nyeupe nyeupe. Ndio baada ya hapo sasa usiku huo nikaambiwa na mtu, ni mwanamke aliyejiita kwamba yeye ni malkia, kwamba ninakupa kazi ya kwanza kabisa, inatakiwa kwa mara ya kwanza ukachore na hicho kichoreo.
Okay.
Aliniambia ni kichoreo, hicho kichoreo ukichore ni mapanda njia panapopita gari ni kubwa hizi za masafa marefu.
Okay. Okay.
Nikamwambia kwa usafiri gani sasa ulionipatia? Akaniambia muda ukifika nitakuwa nakuambia.
Okay.
Ehe, ukifika nitakuwa nakuambia, hata iwe mchana utakuwa unasikia.
Okay. Okay.
Hata ukiwa na marafiki zako utakuwa unasikia, unaondoka.
Okay, okay.
Basi mimi nikalishika hilo moja kwa moja.
Mm. Mm.
Ehe, nikajua tayari, na hilo halikuishia hapo.
Mm.
Ehe, na maana likajiendeleza. Sasa ilikuwa siku ya Ijumaa ndo nikaambiwa kwamba nikachore.
Okay.
Nikaenda kuchora tukio la kwanza.
Mm.
Ehe, nikachora tukio la kwanza huko Kasulu.
Kasulu barabarani au wapi?
Ehe, barabarani kwa mara ya kwanza nilivyochora tukio la kwanza likawa ni la basi.
Mhm. Na ulichora ni mchoro gani pale?
Nilichora X X
X. Ni pembeni ya barabara au katikati ya barabara?
katikati ya barabara.
Kabla ya kwanza uliendaje?
Nilienda tu kwa sababu naambiwa we bana, fumba macho ukizungumza kitu ulichokiambiwa kwamba kuna moja mbili tatu nataka nikasababishe kitu fulani. Ukifumba macho umefika site.
Mhm.
Eh.
Kwa hiyo ukiongea na ukifumba macho. Sawa. Sasa kabla hatujaendelea, nimekukatisha kidogo hapo, lakini toka tumeanza kufanya kipindi hiki Ushuhuda, kuna watu wanatamani kukupigia simu, labda uwaombee, labda uwafungue jambo fulani, wakuulize vitu fulani, yani mambo mengi, wapate mawasiliano yako ya simu.
Mhm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Ehe, sasa taja namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 69 89 15 mwisho 68.
Mhm. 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 Okay. Irudie tena.
07 69 89 15 mwisho 68, 68 mwisho.
Mhm. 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 Sawa. Sawa, ehe, okay. Sasa tuendelee. Umefika eneo la barabarani ambako ndiko umeambiwa uweke alama ya X.
Ya X ya.
Baada ya kuweka alama ya X, nini kilifuata?
Ina maana ukishaweka alama ya X
Tuelezee ni ulivyo, yani vile ulivyofika pale na ulivyofanya.
na ina maana unapofika pale umetoka huku kwa manuizi maalum kwamba tayari umeshaambiwa na Malkia kuna moja mbili tatu ya kufika kule site.
Mm. Okay.
Ehe, ina maana utafumba macho moja kwa moja. Ukishafumba macho na pale pale ukishafumba macho tayari yeye ndo anajua kwamba utaendaje, kwa sababu lile ni jini.
Mm. Okay. Mhm.
Ehe, pale pale unapanda juu, hata kupanda siku haujui kama umepanda au umeendaje, unajikuta fumbu na kufumbua macho mpaka pale pale site ulipoambiwa.
Mm. Yeah, okay.
Ehe, pale pale unafika unachora msitari, ukishamaliza nakwambia kaa pembeni, unakaa pembeni.
Mhm. Naye anakuwepo? Mm.
Unabaki unasikia sauti tu kama kuna kitu kinazungumza kichwani kama headphone vile.
Sauti tu. Okay, okay. Mhm.
Unakaa pembeni.
Okay, kwa baada ya kuchora X pale,
Ukishamaliza tu kuchora tayari gari unaiona kama gari tu inakuja, yaani yeye aliyoikusudia pale pale unaiona inakuja.
kwa baada tuelezee sasa ulivyofika pale, baada ya kuchora ukakaa pembeni.
Unakaa pembeni, unaambiwa kabisa, yani kama kichwani una headphone inakwambia, yani kuna kitu kinazungumza kichwani kwamba kaa pembeni.
Baada ya kukaa pembeni hapo umekaa nini ukawa unaangalia.
Unakaa unaangalia sasa.
Tuelezee sasa pale ukawa unaona hiyo gari hiyo inakuja nini, tuelezee mazingira ya hivyo.
Ina maana ile gari inakuja moja kwa moja mbio kali sana, sawa, kwa spidi inayojia eko ile gari, kama vile yeye ndo anaenda kuseti ile gari sasa.
Mm.
Kama kuna dereva na yeye anakuwa wa pili, ina maana kisha seti sasa inakuja kwa mwendo mkali mno.
Mhm. Mm.
Kisha kuja kwenye mwendo mkali inapoteza uelekeo pale pale, lazima kwa chini tena utaona gari inapandisha.
Okay.
Ukishaona gari imepandisha tayari unaona huyu hapa, naona kama vile yani ile nani Ile barabara inakuwa kama vile unakuta ina chaki kati.
Mm.
Unajikuta kama ile chaki ya kati hamna, imebaki ni chaki moja, sasa ni ziko mbili.
Moja.
Ina maana sasa pale sinabidi atumie ku overtake, yani aipishe ipite kwenye ile ile chaki moja na nyingine ipite.
Mm.
Sasa ile ya kupisha ile chaki, kumbe ndio umeingia shimoni.
Ah, okay.
Ehe, ina maana chaki inaonekana hii moja, sasa ndani ya ile chaki moja mnapishanaje sasa?
Mhm. Moja. Mm.
Ina maana pale ni kutaimiana sasa. Ile kutaimiana wewe unahisi kwamba ndo timing yenyewe, yeye yule wa chini anapanda tu kama kawaida.
Okay.
Ila wewe sasa ambaye unashuka ndio umeenda hivyo.
Ambaye ulikuwa
Ambayo tayari umeconnectiwa.
mlengwa.
Mlengo umeconnectiwa, ina maana unaona chake moja, ila yule yeye anaona chake mbili tu kama kawaida.
Kwa hiyo tuelezee sasa ule mazingira, sababu umekaa pale maana unaona pale.
Ina maana unaona.
Ajali ilitokeaje?
Ina maana ajali pale tayari njia inakuwa ni moja.
Mhm.
Na njia ikishakuwa moja sasa pale, ina maana dereva anapoteza uelekeo, anahisi kama anagonga yule mwenzie.
Mm. Okay.
Sasa ina maana utaenda chaki ya mwenzio, jibu hamna. Anajibanza kwa kale kale kanjia ka pembeni.
Okay.
Sawa. Sasa ile kujibalance kwenye kanjia ka pembeni ndio umepoteza uelekeo hivyo.
Mm. Kwa ile ajali ambayo uliiona pale, gari ilipinduka au ilifanyaje au ilienda chini?
Ile gari inabinuka kabisa kama mara tatu.
Ilikuwa ni gari aina gani?
Gari aina ya basi.
Ni basi. Kampuni unakumbuka?
Kampuni
Haukumbuki kampuni.
sikumbuki kwa sababu kuna muda kidogo.
Baada ya ajali kutokea nini kilifanyika? Jukumu lako lilikuwa ni nini?
Yaani mimi jukumu langu sasa pale likishatokea, ilivyotokea ile ajali, mimi nilienda na lile kalamu kama kawaida yangu.
Mm. Mm.
Iko kama kalamu ila ni nyeupe na ina vitu vyeupe vinang'aa vyote.
Mhm. Okay.
Huwa napuliza.
Mm.
Kwa sababu mimi nilipewa utaratibu tu wa kupuliza mle kwenye gari.
Kwa hiyo unalifuata gari lilipo.
Nalifuata gari lilipo na hakuna mtu wa kuniona.
Unakuwa unafuata ile kama kweli unapisha mti huu unatembea au
Yani na maana sidirisha garagaa pale liko chini.
mm. Mm.
Mimi nalifuata nikipuliza tayari.
Okay. Ulipofika pale ulikuta labda kuna maana ukifika kitu unakiona uhalisia. Na kwa uliona watu pale nini?
Watu nakuta wako wanapiga kelele, wanaomba msaada. Kwa hiyo wewe cha kufanya pale unapitisha kwenye dirisha unapuliza tu.
Mhm.
Ukishapuliza tayari.
Tayari nini?
Yaani ukishapuliza tu ile dawa ikaingia mle tayari kwenye gari, na maana hata mtu ukikimbizwa ukienda wapi hauwezi ukapona.
Mm. Na okay.
Hauwezi ukapona. Kwa hiyo basi sasa ukishapuliza, yeye yule malikia na alikuwa anaagiza mtu mwingine, sasa unakuta na kitu kiko kama vile dumu.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa bado ni mtu ambaye nimeanzaanza kazi sijaiva.
Mm.
Na maana nilichokuwa nakiona alikuwa na kitu kiko kama vile dumu, yani na maana dumu sio dumu, na maana kina ila kina mkono.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa nikawa nashangaa pale kile kidude kila kukicha kinaendelea kuwa kizito, jamaa anakishika kama ni kizito vile, afu mwisho wa siku nasikia watu wote wamepoteza maisha.
Mm. Ah, okay. Anayeshika kidumu nani?
Anayeshika dumu ni mtu mwingine.
Ni mwanadamu kama wewe au ni jini?
Si mwanadamu, alikuwa ni jini.
Mm. Ni jini. Aha. Hilo lilikuwa tukio la kwanza. Yaliyofuata?
Yaliyofuata tena ikawa ni hivyo hivyo tu.
Mhm.
Kwa Shinyanga huko.
Shinyanga. Ilikuwa ni sehemu tofauti tofauti. Shinyanga uliendaje na ilikuwaje?
Ni hivyo hivyo.
Mm. Ah, ni hivyo hivyo sasa tuelezee yani hapo tukio.
Yani yani mfumo.
Yaani okay, kuna vitu viwili. Unaweza ukageneralize vitu, yani ukafafanua kitu, yani kitu, yani matukio mengi unaweza ukaelezea kwa mfano mmoja.
Kama ilivyokuwa.
Yani, lakini kuna yale ya kuelezea tukio baada ya tukio.
Yani na maana.
Kwa mfano Shinyanga ni tofauti na Kigoma. Kuna namna ambavyo ulifika labda mazingira pale yalikuwaje?
Ni kweli. Ni ile ile ya kufumba macho tu vile vile unaambiwa ikishafika. Yani hata ingekuwa, yani yeye akikwambia mchana ndio, ikiwa saa 8 ya usiku ndio, hata ukiwa umelala unaamka, ukishaamka umeshafika tayari.
Mm. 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 Yenyewe ilikuwa ni usiku mchana?
Ilikuwa ni saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Ilikuwa ni gari aina gani?
Kwa sababu gari huwaga zinatoka safari zinaenda, ilikuwa ni adventure tu kama kawaida hizi.
Mm. Okay. Aha. Ilikuwaje zenyewe? Zenyewe zilikuwaje?
Ina maana hizo ziligongana zenyewe.
Tukio yani lilivyofanyika pale. Zenyewe ziligongana.
Ziligongana kabla ya kufika stendi kabisa.
Okay. Mm.
Ziligongana.
Ah, okay. Sawa. Ni matukio mangapi ya ajali ngapi ambayo yalifanyika unayakumbuka?
Ajali ambazo tayari mimi nilizisababisha.
Mm.
Ina maana mimi nilisababisha zilikuwa ajali 9.
Ajali 9. Kuna ajali ambayo iliwahi kushindikana?
Kuna ajali moja mwa hizo 9, Kuna moyo ambazo nilijaribu ikashindikana, kama yumo mtumishi ambaye amemkubali Mungu.
Ilikuwaje? Tuelezee mazingira hiyo ajali nilikuwa wapi?
Ina maana kwanza ukienda kuweka, yani unahisi kama unaonekana vile.
Mm. Okay.
Halafu ni yani kama unachora tu, yani ukiambiwa kwamba chora, kama unaenda kuchora huwaga hamna, yani kwamba hakuna huwaga ipo.
Mm. Okay.
Ila zile nguvu sasa wakati unaenda unapepesuka.
Mm.
Unaenda unapepesuka.
Mm.
Ina maana uwezi ukaenda vizuri. Lazima uwe na kitu fulani ambacho tayari kinaweza kikakushika ukaferi.
Mm.
Na yeye kwa sababu ni mwana maombi na inaweza ikaferi kabisa na wala isishike.
Okay. Sawa. Baada ya kusababisha ajali nini kilifuata? Baada ya kusababisha maajali nini kilifuata?
Ina maana kilichofuata kwa mara ya kwanza mimi nilipewa hela ambayo tayari ile hela ilikuwa milioni 5, nikaiona ni ndogo kulingana na muda.
Ulipewa kwa mfumo gani?
Nilipewa kwa mfumo wa kupewa tu kama begi vile, kwenye kabegi kadogo zikajia kwenye bahasha.
Mtu alikupaje hiyo hela?
Kwa sababu mimi nilikuwa nikikaa na waza niko na laumu laumu.
Mm.
Sasa mimi bana nitakufanyaje kazi wakati hata hela yenyewe sioni?
Mm.
Maisha yenyewe haya magumu.
Mm.
Yaani mpaka nasema sasa watu wenyewe hawanioni hata huruma bana.
Mm.
Sasa ile kulaumu kwako, yani wewe unalaumu wako anasikia, unalaumu wako anasikia.
Mm.
Mwisho wa siku nikaona vile havina maana sasa ni yani navipuuza puuza, ndio zikaja hizo milioni 5 kwa mara ya kwanza.
Zilikuja kwa njia gani?
Yani mimi nilikuwa nimelala tu nikajikuta zipo pale.
Ndani. Kwenye nini ilikuwa?
Kwa kitanda kwenye kabegi kadogo kadogo kazuri.
Mm. Mhm. Ah.
Alafu nikaamka akaniambia hela yako hiyo hapo kwa mara ya kwanza kwa kazi uliyoifanya.
Mhm. Milioni 5. Baada ya milioni 5 ulitumia kufanya nini? Milioni 5 ulitumia kufanya nini?
Nilifanya nini? Si ndio yale yale mambo ya anasa yakazidi.
Mm.
Yani na maana sikufanyia kitu chochote, kitu cha ushetani kinaenda na ushetani hivyo hivyo.
Kulikuwa kuna maelekezo ya jinsi ya kutumia hizo fedha?
Ilikuwa hakuna maelekezo, inabaki ni wewe tu na mawazo yako.
Okay. Baada ya hapo?
Baada ya hapo mimi zile pesa nikaa ni wakulewa tu. Yaani sikujali ila naumia kwa sababu kazi imekuwa kubwa na hela ndogo, nikaviona ni vitu vya ajabu ajabu sasa.
Okay. Tunakusikiliza, umechoka?
Hata sijachoka.
Changamka changamka basi, mtumishi wa Mungu.
Yaani SHADRACK naongea kwa kweli jamani.
Ehe, tuendelee sasa hapo na ushuhuda wako, yani nini kilifuata? Kama ndo kumjua Mungu ndo kulianzia wapi, au kuna matukio mengine aliendelea hapo kabla kukutana na ile muujiza wa Mungu mwenyewe? Nini kilifuata yani baada ya hiyo hela imekuja na umetumia imeisha?
Ina maana nimetumia imeisha, alafu mwisho wa siku misuosuo, kazi zikawa nyingi, alafu misuosuo mingi.
Mm.
Nikamuri sana, namwambia sasa, kwa sababu hela zilivyoisha, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza cheza na kamari tena, kwa hiyo hela ikawa imeisha hivyo.
Mm.
Baada ya kuisha nikasema haina maana sasa, ina maana nafanya kazi bila kupata chochote, haina maana mimi niendelee na hiyo kazi.
Okay. Mm.
Ehe, ndo siku moja na yeye akaja sasa, huyo malkia mwenyewe akaja live tena, sio kauli.
Mm. Alikujaje?
Alikuja usiku kama nina, yani nilijikuta tayari kuna kivuli kimeingia mle ndani, halafu kuna baridi ikaingia kama vile tuko mfiriji, kwenye freezer.
Mm. Okay. Okay.
Tumekaa pale, yani nimelala, halafu muda fulani niliamka. Sasa mtu huwaga ana asili ya kama unaamka unaamka umeshika chini.
Mm.
Ila mimi nilivyoamka niliamka bila hata ya kushika chini. Yani uko juu uko kitandani, lakini unainuka we mwenyewe tu kama hujagusa hata chini,
Kama umesimamishwa fulani.
kama pepo fulani hivi.
Okay.
Baada ya hapo sasa mimi niliamka nikashangaa shangaa pale, kugeuka nyuma yangu ndo nikamuona.
Mm. Aha.
Akaniambia wewe unatuwazia mabaya sana.
Mm.
Nikasema mabaya hapa? Akasema hayo hayo unayoyawaza wewe. Kwani unachokiwaza unafikiri sisi hatujui?
Mm. Mm.
Nikasema sasa mimi nitafanyaje kazi, kazi zenyewe hizo hazieleweki bana.
Mhm.
Hela napewa ndogo, kazi kubwa, havina maana bana, nimechukia na mimi. Kwanza aliniamsha nina pombe zangu kichwani.
Mm.
Akasema kwanza sisi mapepo hatupendagi mlevi.
Okay.
Nikasema bora nilewe bana, kwanza mnavyonifanyia sivyo.
Mhm.
Bora niwe mlevi tu.
Okay.
Kwanza unavuta na bangi sasa hivi. Nikasema acha nivute.
Mm.
Kama mnikuniua mniue tu.
Ila hawakuniua.
Okay.
Na nilifanya makusudi siku hiyo nikanywa.
Mm. Baada ya mazungumzo pale sasa. Baada ya kukuambia vile nini kiliendelea?
Baada ya kuniambia vile, na maana yeye pale pale akatoweka alivyotoweka usiku sasa, ina maana ndo wa kesho yake ndo akaja kuniambia wewe utakufa maskini.
Mm. Mm. Okay. Baada ya hapo?
Baada ya hapo alivyoniambia nitakufa maskini, nilisema okay, huo utajiri wenu wa hivyo kunipa milioni 5 eti ni hela.
Mm.
Sasa nimelewea, zimeisha, ina maana kazi yenyewe mlitaka niendelee. Akawa ananiambia sasa, siku moja ndio akaniambia nikafanye kazi, nikavikataa.
Mm.
Nikasema hata hela zenyewe zinakuja ndogo, kazi nyingi.
Okay.
Nikaviacha. Akasema tulikuwa tumesubiri ufuzu. Nikasema hivyo vya kufuzu hamna, sintofanya tena.
Mm. Okay. Sawa, tuendelee na ushuhuda. Mm.
Kwa hiyo mipango ikawa hivyo, mimi nikaishi maisha mengine, ina maana japo nikaanza sasa kuwa na nikatokewa na mapere ya ajabu sasa sehemu zangu za siri.
Mm. Mhm.
Mke wangu akawa ananiambia mbona unatokewa na vitu vya hivi viko kama chanuo vile vina vidole vidole nini, lakini mimi navitambua, lakini sikumwambia kwamba kinachoendelea ni kitu gani, kwa sababu mimi ndo nilijua nimepitia wapi.
Mm. Okay. Wewe ulitambua ni nini?
Mimi nilitambua ni yale mapepo ndo yamenifanyia hayo.
Okay, sawa.
Kwa sababu huku sehemu za siri vilikuwa vinakuja kama chanuo chanuo, vinatapakaa humu kote.
Mm. Okay. Mm.
Sio viwili wala vitatu, vilikuwa vingi vingi tu.
Sawa. Tuendelee na ushuhuda, tunakusikiliza hapa watu.
Baada ya hapo sasa nikaendelea kuishi maisha yangu tu ya kawaida.
Mm.
Sasa ndo nikawa mlevi zaidi, pombe zikawa ni kama pombe, ndugu yangu mnaonisikia, nikawa mlevi wa kutosha.
Mm. Mm.
Yaani na maana ukiambiwa mlevi na maana ni zaidi ya ulevi, nikawa ni amada. Ugomvi, ukorofi nao kwangu ndo usiseme. Ndo sasa majina yakaanza kupangana, mara majina ya Kishoka.
Mm.
Ina maana hayo ya Kishoka sasa mimi nikaa ni mcheza kamari wa kufa na kupona. Na maana nikiliwa siku nikikapata nikaliwa ni ngumi. Ina maana nikawa hivyo sasa, yani ikawa ni heka heka.
Mm.
Yani mambo yangu yakaendelea kuvurugika na vyenyewe vikanivuruga kichwa.
Mhm.
Wanawake wote nikasambaratisha, yani ikawa mimi ni mimi tu.
Mm. Mhm.
Hakuna cha bi mkubwa wala bi mdogo, kwa sababu nilikuwa na wake wanne, mke wa tatu kwanza yeye akaondoka, yeye kama yeye, nikabaki na wale wawili.
Mm. Mm. Mm.
Wawili nimeishi nao na wao mwisho wa siku wakafanya vitu ambavyo si salama, kwa sababu mwanzo walikuwa wanaishi maisha ya kurelax kwa sababu nilikuwa na pesa.
Mm. Mm.
Baada ya hapo sasa mimi nimeishiwa kila kitu, na wao wakaanza kuingiza mambo yao sasa ya uhuni, baada ya kutambua, kwa sababu mambo ya shetani yote mwilini sasa ilionekana nimenyang'anywa na shetani.
Mm.
Ina maana nimebaki sina hata dawa sasa, ambayo tayari ninahisi shetani yule aliua kila kitu, hata zile nilizokuwa nikitegemea kwamba zitanilinda, ameua kila kitu.
Okay. Mm.
Umeshaona?
Mm.
Zikaa zimeotoweka kabisa mwilini.
Haya.
Ina maana kipato tena kikaisha, nikawa sipati kama nilivyokuwa napata awali. Nikawa ni mtu wa tabu tabu, ukorofi ndio kama ukorofi.
Mm. Ilikuwa ni umepigiwa simu yako na jamaa.
Na jamaa kwamba tayari bana kuna issue.
Yeah. Okay.
Mimi alinipigia simu na muda huo mimi nilikuwa kwa shemeji yangu hapa hapa kijijini Nyanganga, ambao tayari palitokea ushuhuda wangu kwa mara ya kwanza.
Mm. Okay.
Ilikuwa kijiji cha Nyanganga, na baada ya hapo nilivyopigiwa simu ilikuwa saa 12 ya jioni.
Mm. Mm.
Akaniambia Kishoka, unahitajika kuanzia muda huu bila kukosa.
Mm.
Nikasema nahitajika, kuna lipi? Akasema kuna issue imejitokeza.
Mm.
Nikasema ulishaongea naye bei? Akasema tayari mimi nilishaongea naye bei. Ni shingapi ametoa? Milioni 3.5. Nikasema mbona ndogo sana, hazitoshi. Akasema sasa wewe una hela? Nikasema mimi sina hela, lakini tuwe tunaangalia na mazingira yetu haya, sio mazingira ya kufanya kazi ya mauaji kwa milioni 3.5. Bado hela hiyo ni ndogo, haitutoshi.
Okay.
Ila tukavutana vutana, tukavutana, nikasema mimi mwenyewe nilikuwa niko hoi kweli, japo nauli yenyewe ilikuwa ya kurecover ieleweki.
Mm.
Kwa hiyo ikaendelea kunipa tabu sana kupata. Kwa hiyo nikabidi nimkubalie.
Okay.
Akasema, nikamwambia lakini kwa leo siwezi nikaja.
Yeah.
Hiyo ni habari ya kesho.
Mhm.
Akasema hamna bana, hata hela nilishapewa.
Yeah.
Inatakiwa hela hii ninayo mimi, na itakiwa leo leo issue itendeke, limalizike chapu.
Zoezi limalizike leo. Okay.
Kwa sababu tayari jamaa alikuwa anapenda msemo wa chapu, ina maana ni haraka.
Sawa. Mm.
Ehe, lakini mimi nikamwambia hata siwezi nikaja kwa leo, labda tufanye kesho asubuhi.
Ndio. Mm.
Kama ni hiyo hela wewe hifadhi asubuhi, basi mimi nafika nyumbani kwako ili tujue jinsi gani ya kupanga na gepo twende unionyeshe.
Okay.
Sikucheza mbali kweli, kuanzia muda huo huo mimi nikaingiza na kifurushi kwenye simu muda huo.
Eh. Okay.
Nilivyoweka kifurushi, kwa maana nikifika nimtafute kama kawaida yangu.
Mm.
Baada ya hapo sasa kichwa kikaanza kunigonga kidogo kidogo, kama maumivu ya kichwa, yani kichwa kuuma kidogo tu kidogo kidogo.
Maumivu ya kichwa. Kichwa kuuma yani.
Muda ule ule tumemaliza kuongea na sia kama kichwa kuna mabadiliko.
Okay. Hii shuka yako hii mic iko hapo, kwa hiyo inabidi tuiweke.
Aha. Kweli.
Mhm. Hata kama utainama lakini yeah.
Ni sahihi.
Aha.
Kwa hiyo maumivu kidogo yakaya yanaendelea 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 yanaendelea.
Mm.
Ila mwisho wa siku imefika saa 4 usiku nikasikia habari nyingine kabisa.
Yeah.
Kichwa kikaendelea, yani kilibana kulikoni vile kilivyoanza awali.
Habari gani? Okay.
Yani kikakaza kabisa afu kikagongea kwa mbele kwenye paji la uso.
Mm. Okay.
Na maana kwa sisi tunakiitwa kipanda uso.
Mm.
Kwa hiyo kipanda uso na kichwa, ina maana kwenye kichwa kinakuwa kimepita yale maumivu yake.
Okay. Okay.
Ina maana pale pale nikasema sasa nitafanyaje? Mke wangu akaniambia da, chapa cha kufanya ndugu yangu ni kuomba.
Mm. Okay.
Sasa muda huu ananiambia habari za kuomba, nikamwambia acha bana, mimi habari za kuomba na mimi wapi na wapi.
Okay. Mm.
Akasema bana inatakiwa uombewe. Nikasema naombewa na nani bana?
Mm.
Niache bana, ni kichwa tu cha kawaida.
Mm.
Akanichukulia action mimi nimeze.
Okay.
Hakubisha kwa sababu tayari mwanaume kaongea bana.
Okay.
Nikachukua hela nikampa, kaenda kunichukulia action.
Mm.
Nimemeza lakini ndo kama ndo nimeongeza.
Maumivu yapo bado.
Yaani maumivu ndo yakajaa kabisa, manusura kupasua kichwa.
Okay.
Da, nikasema hapa sasa mimi nitakufa ndugu.
Mm.
Nikaendelea hivyo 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 hadi saa 7 usiku.
Mm. Mm.
Hali ikazidi kabisa, ikazidi.
Okay. Mm.
Nikalala tu, nikalala hadi asubuhi.
Okay.
Asubuhi kuamka sasa hali yangu tena ikawa tofauti.
Mm.
Ila nikasema mimi naenda.
Okay.
Naenda.
Mm.
Naenda, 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 naenda.
Mm.
Ila wife akasema hamna, usiende. Sasa hiyo hali yako kweli? Nikasema mimi naenda bana.
Mm.
Nikafanikiwa kuondoka hivyo hivyo.
Okay.
Kiugumu ugumu.
Na unaenda wapi?
Naenda Kaseke.